Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale ametoa taarifa kuwa msanii huyo Hawa Saidi maarufu kama Hawa wa Diamond anaendelea vizuri na matibabu yake. Ikumbukwe ya kwamba Hawa alikuwa na tatizo la ini, la moyo ndio ulikuwa unapelekea ugonjwa wa kujaa maji mwilini. Babu Tale ndio mtu alichaguliwa pekee kuweza kusimamia matibabu yake kule nchini India, na gharama zote ambazo zilizokuwa zinahitajika mule aliweza kuzilipia Diamond Platnumz. Ujumbe wa Babu Tale ni huu hapa: asante Mungu, asante Tanzania kwa dua zenu. Hawa sasa yupo vizuri kabisa, tena yupo salama, ameshatoa nyuzi na yupo tayari kuweza kurudi nyumbani. Haikuwa rahisi kupitia tulipopitia, ila tunaomba Mungu muendelee kutuombea zaidi ili aweze kupata nguvu na kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Haikuwa rahisi kumwacha mgonjwa siku ya kwanza anatoka theater, ila ilinibidi niweze kurudi kusimamia majukumu mengine. Nikikumbuka siku ambayo mamake alikuwa akinililia mpaka nilitamani nisirudi TZ, ila majukumu mengine yalinifanya nirudi. Amka uendelee kusali, Mungu yupo, dua zenu pia zipo. Maana kila nikikumbuka ile tumbo la Hawa na leo alipo tena, maana yake Mungu alitaka kuonyesha nguvu zake. Nikikumbuka aina ya ile tumbo alivyokuwa amekaa nalo mwaka mmoja na nusu, ila kwa nguvu za Mungu ilionekana ndani ya mwezi mmoja, sasa halipo tena. Anasema kwa sasa anajiona mwembamba na mwili ambao alikuwa nao zamani hajauzoea kwa sasa. Ijumaa karimu ndo kitu ambacho Babu Tale alichoweza kukiandika kwa ajili ya kuweza kutuinform hali ya Hawa au Hawa wa Diamond inavyoendelea mpaka right now. Mara baada ya Babu Tale kuweza kutoa taarifa hizo hapo hivi ya kwamba hali ya Hawa right now imeimarika na vile vile anytime anaweza akarejea nchini Tanzania, Diamond Platnumz design kama akaweza kupata taarifa hiyo, na vile vile kama hakuwa mnyonge sana hivi akaja katika mtandao wa kijamii hapa namaanisha Instagram, na kuweza kutoa yale yake ya moyoni, ambapo ni msaada gani ambao ataendelea kumpa Hawa mpaka pale ambapo atakavyoweza kusimama mwenyewe. Msanii na mkurugenzi wa WCB Diamond Platnumz ameahidi kuweza kumsaidia Hawa kibiashara pindi tu atakapofika nchini Tanzania, na hii ni furaha yake kuweza kuona ya kwamba ameweza kuimarika kiafya na kurudi katika afya yake njema ile ambayo aliyokuwa anatamani kuweza kumuona nayo. Kupitia page yake ya Instagram, Diamond Platnumz ameandika kwamba anafarijika sana kuweza kuona tabasamu la Hawa limerejea tena. Hivyo anatamani kusikia wazo zuri la kibiashara kutoka kwake ili aweze kumpa matumaini mapya na aweze kurudia tena katika maisha yake. So hivyo ameahidi kuweza kuweka nguvu ili Hawa aweze kupata chochote kitu hapo baadaye kupitia biashara ambayo atakayokwenda kufanya. Pale chini akaweza kuhashtag umchezo usiuchezee wewe kabisa. Alafu tena akaweza kuhashtag ni yetu sote, akaweza kuhashtag Wasafi FM, akaweza kuhashtag Wasafi Festival 2018. Mimi nikasema ya kwamba big up sana kwa Diamond Platnumz kwa yale mambo mengi na mazuri ambayo anayozidi kuyafanya kuweza kuwainua wale watu wote ambao waliokuwa wana mahitaji ya kuweza kusogeza katika maisha yao ya hapa na pale. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kile ambacho ameweza kukifanya kwa Hawa, kwa sababu Hawa ni msanii pekee ambaye aliwahi kufanya naye ngoma fulani, lakini vile vile pia wamewahi kuwa katika mahusiano hapo zamani, kitu ambacho design kama jamaa kama hajasahau hivi, na ameweza kuja kujitolea mchango mkubwa kama wapo hivi kuhakikisha tu anaweza kurudia katika afya yake, lakini vile vile kuweza kuminulia maisha mengine ambayo aliyokuwa anayatamani kuishi siku nyingi, labda alikuwa amekosa ile support ya kumfikisha yeye aweze kufika hapo ambapo anapohitaji kupafika. One more can I say ni kwamba support ndio kitu cha msingi. Support kwa kile ambacho unachokiweza kwa yule ambaye unahisi ya kwamba anahitaji msaada wako, na vile vile jitahidi kuweza kufanya kila mmoja aweze kutabasamu na kufurahi kwa ajili yako. Kama ni na mengi sana hivi, just drop your comment hapo chini alafu uweze kuniambia lolote. Vile vile usisahau kulike, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video ya kwako iko batani fulani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Unaweza ukaniita African Ruben, lakini pia the king of social medias Kenny the Conscious. Kama nisiwe na mengi sana hivi, mi nikasemea kwamba amani nyingi sana kwako, lakini this time around inanibidi mimi nika sign out. Amani nyingi sana kwako, endelea.